Rais wa zamani Donald Trump ametoa moja ya mahojiano yake ya kwanza tangu jaribio la kumuua Jumamosi usiku, akisema ameandika upya kabisa hotuba yake ya mkutano ili kuzingatia ujumbe wa umoja badala ya kumkosoa Joe Biden. Hotuba ambayo ningetoa Alhamis itakuwa ya kufurahisha, aliambia hivyo Washington Examiner. Naendelea kumnukuu akisema kama haya hayangetokea, hii ingekuwa mojawapo ya hotuba za kushangaza, alisema pia, akiongeza kuwa ingelenga zaidi sera za Rais Biden. Kusema kweli, itakuwa hotuba tofauti kabisa. Sasa ni nafasi ya kuleta nchi pamoja, nilipewa nafasi hiyo. Trump pia alisema kwamba ukweli wa kile kilichotokea Jumamosi ndio unaanza tu, na akaeleza wakati alipotazama umati wa watu baada ya kugundua kuwa alikuwa amepigwa risasi. Nguvu iliyotoka kwa watu waliokuwa wakati huo walisimama tu. Ni vigumu kuelezea jinsi nilivyohisi, lakini nilijua ulimwengu ulikuwa unatazama. Nilijua kuwa historia ingehukumu hili na nilijua lazima niwafahamishe tuko sawa, alimwambia mkaguzi. Donald Trump amesema alitakiwa kuwa amefariki, akitaja jaribio la mauaji kuwa kitu kibaya kupitia. Na nukuu akisema, sitakiwi kuwa hapa, ninapaswa kuwa nimekufa, Trump alisema akizungumza na New York Post ilipokuwa ikielekea Milwaukee kwa kongamano la kitaifa la Republican. Trump alivaa bandage nyeupe iliyofunika sikio lake la kulia, lakini wasaidizi wake hawakuruhusu picha zozote kupigwa. Daktari katika hospitali alisema hajawahi kuona kitu kama hiki, alikitaja kuwa muujiza.